Tuendelee katika sehemu ya pili ya simulizi yetu hii ya Binti Zai. Tuone je, alipigwa risasi ama ilikuwaje? Karibu sana, hii ni Light Simulizi. Mimi naitwa Trishi. Karibu. Kwa ile moment I say nilikuwa tayari kufa kuliko kuendelea kuteseka mikononi mwa Isaac. Nilisimama nikimtizama kisha nikafumba macho taratibu kwa sababu nilijua kabisa leo nakufa, maana Isaac hana utani. Kwa kweli ile confidence yangu ilimshangaza, cause alikuwa anategemea nitaanza kumbembeleza ama kulia, lakini sikufanya hivyo. Akaikoki bastola yake akaninyoshea, na safari hii nilijua anataka kunipiga risasi, ila sijui nini kilitokea bana. Akapiga risasi juu, yani hewani. Mimi niliposikia ile sauti nilidhani tayari ndo nakufa hivi. Ajabu ni kwamba sikuhisi maumivu yoyote. Taratibu nikafungua macho yangu, ndipo nikagundua kuwa alipiga risasi hewani na sio mwilini mwangu. Japokuwa nilikuwa tayari kufa, ila bado niliogopa. Cheze ya kuuliwa nini? Kwa nini kuwa kirahisi? Nataka uteseke taratibu, siku baada ya siku, mpaka nitakapomwona yule mjinga wako. Siku nitakayompata Joseph ndo siku utaachiliwa. Umenisoma eh? Haya, rudi bandani, alisema Isaac. Then yule mfanyakazi akanichukua akanirudisha kibandani na kunifungia huko. Nilianza kuhisi baridi sana kwa sababu nilimwagiwa maji ya baridi na pia sikuwa na nguo ya kujistiri. Nilikuwa nalia nikimlaumu Joseph kwa yote alikuwa amenifanyia, lakini kumlaumu siku nzima haikusaidia kitu. Nilichohitaji ni kitu cha kujistiri na chakula, ila yote yalionekana kwamba hayawezekani. Majira ya usiku nikasikia kuna mtu akija karibu na kibandani. Nilikaa nikitizama vizuri, ndipo nikagundua ni yule mfanyakazi. Alikuja na koti mkononi, akafungua kibanda na kunipa, kisha akafunga tena. Akasema sijui nitakusaidiaje zaidi ya hivi, hapa ndipo uwezo wangu ulipoishia. Nikamwambia asante sana, hili koti itanisaidia sana, ni vile hujui tu. Akaniambia ningependa nikuletee chakula lakini siwezi, bosi akijua atanifukuza kazi. Nilicheka kidogo, nikamwambia usijali, hili koti linanitosha sana. Baada ya hapo aliondoka, ila nilifurahi kwa sababu angalau sikuwa nasikia baridi tena. Lakini bahati mbaya kesho yake yule mfanyakazi alifukuzwa kazi, kisa Isaac alimuona kupitia CCTV kamera alichokifanya usiku wa jana. Anyways, asubuhi saa 4 mlinzi alikuja akafungua kibanda akanambia una kazi ya kufanya leo, bosi amesema utapewa chakula lakini ni lazima umalize kazi kwanza. Nikamwambia sina nguvu hata ya kutembea. Akanambia hilo ni tatizo lako, kama unataka kula lazima ufanye kazi. Usipokula leo, kesho hutokula, utakuwa unakula kila baada ya siku moja. Nikasema sawa, kwa sababu sikuwa na option. Nilisimama nikaenda nje huko mlinzi akinionyesha kazi ya kufanya. Kwa bahati nzuri kazi ya siku hiyo haikuwa ngumu sana. Nilipaswa kufagia, kumwagilia maua bustanini, kupalilia na kuweka mbolea. Japokuwa nilikuwa sina nguvu, ila niliweza kumaliza kazi zote. Baada hapo ndipo mlinzi akanipa chakula ambacho ilikuwa ni ugali na maharage. Jamani, yale maharage yani yalikuwa ni disaster. Yamesimama kama roho yangu, hayana chumvi kabisa. Tena mengine hata hajaiva vizuri. Na ule ugali I say, yani upo kama ngumi, na bado ngumi yangu ilikuwa ni kubwa zaidi. Niliangalia kile chakula kwa mshangao. Ni vile sikuwa na nguvu ya kulalamika. Niliogopa nikilalamika wataninyang'anya. Nikabaki na njaa. Nikala tu vile vile, japo sikushiba, lakini angalau njaa ilipungua kidogo. Baada ya hapo nilipelekwa tena kibandani. Safari hii nilikuwa nimeanza kuzoea kulala na mbwa, na mbwa nao walinizoea pia. Muda mwingine mashetani yakinipanda naongea nao kuhusu Joseph, maisha yangu na nini nitafanya.
Siku nikitoka pale, mngeniona mngedhani ni kichaa kimepanda, na bado nilikuwa mchafu, nanuka vibaya mno, hali ambayo iliendelea kama wiki 2 hivi. Nilianza hadi kuzoea yale maisha, yaani kila siku naamkia bandani, naamka asubuhi, nafanya kazi zangu zote. Kama ni siku ya kula napewa chakula, kama sio siku ya kula basi narudi bandani. Katika hizo wiki 2 sikumuona Isaac. Nilisikia tu kuwa amekwenda kambini, si mnajua tena mambo ya jeshi. Sasa siku moja jioni nikiwa nimelala, ghafla nikashtuka kibanda kikifunguliwa, kisha mlinzi akaingia ambaye jina lake ni Rasul. Kwa zile siku chache nilizokuwa pale, nilikuwa nishamzoea kidogo. Nikamuuliza unafanya nini hapa? Akanambia wewe sio mtoto, unajua nataka nini. Akatabasamu. Nikamwambia sijui unataka nini, ningejua nisingekuuliza. Ah, sisi ni watu wazima, mimi niko lonely nawe pia uko lonely. Najua unahitaji mtu wa kukufariji na mimi pia nahitaji mtu wa kunipa joto joto kidogo. Nikapata hofu sababu namna alivyokuwa ananitizama kwa tamaa, nilijua kabisa hapa sipo salama. Tafadhali ondoka, niacheni nilale. Acha zako bwana, mimi siondoki mpaka unipe utamu. Akaanza kunipapasa. We, nikajua hapa nikizembea nitabakwa. Nikaanza kumsukuma na yeye akaanza kutumia nguvu, so ikawa ni mvutano. Yule jamaa alikuwa na nguvu, achana na mimi ni kimbaumbau ambaye kula yangu pia ilikuwa ni ya manati. Dakika chache tu akanikunja kama shuka hivi. Nikashindwa kujitoa, nikaona pona pona yangu ni kupiga kelele ili kusudi nipate msaada. Ila nilisahau kama tulikuwa wawili tu kwenye ile nyumba yote yani. Nikiwa nalilia msaada, Rasul akaanza kushusha suruali na boksa yake. Ghafla mbwa mmoja akaanza kuunguruma. Rasul alipogeuka tu, mbwa akamrukia kwa hasira, tena hasira kali kweli, akamng'ata pale pale kwenye mgogo wake. Acha Rasuli aanze kupiga kelele kwa maumivu, akijaribu kumuondoa yule mbwa aliyekuwa kang'ang'ana na mali asili zake. Mimi nilipoona hivyo nikatoka mbio mbio nje ya kibanda nikijaribu kukimbia, ikiwezekana nitoroke kabisa. Bahati mbaya sikupiga hata hatua mbili, nikakutana uso kwa uso na Isaac. Alikuwa amerudi nyumbani kwa mapumziko na hakuna mtu aliyekuwa anajua kama angerejea siku hiyo. Alipofika alisikia kelele za Rasul, ndio maana akaja mpaka pale, na hapo ndipo akakutana na ile balaa. Nini kinaendelea hapa? Aliuliza. Nikamwambia alikuwa anajaribu kunibaka, nilijibu nikiwa na hema kwa spidi. Isaac akashtuka, akasema nini? Hakuniamini hata kidogo, sababu alimwamini mno Rasul. Alinitizama akasema usisogee, simama hapo hapo. Kisha akakimbia kuelekea kwenye kibanda kumsaidia Rasul. Mbwa wote waliokuwa pale walimheshimu Isaac mara tu alipomwona, wakarudi nyuma na kumwacha Rasul, na hivyo ikawa pona pona yake. Isaac akamuinua fasta akamtoa nje. Kuna nini kimetokea? Akauliza tena. Rasul kwa sauti ya maumivu akasema, hakuna kitu bosi, hakuna kitu. Huyu ZAY amesema ulikuwa unajaribu kumbaka. Isaac akamkazia macho, akamwambia hapana bosi, anadanganya tu. Nikamwambia mimi sidanganyi, kweli alitaka kunibaka, nikajitetea ili nisije kudondosha jumba bovu. Isaac alichanganyikiwa akiwa hajui amwamini nani kati yangu au Rasul. Lakini akawaza mbwa wasingemshambulia Rasul kama angekuwa hana kosa. Kama walimshambulia basi kuna kitu kibaya alifanya. Hivyo akamtizama tena Rasul kwa macho ya hasira. Akaambia, niambie ukweli, ulijaribu kumbaka au hukujaribu? Ndiyo bosi, nilijaribu, lakini haikuwa akili yangu, ilikuwa shetani. Sijui nini kimenitokea. Samahani. Rasul alikubali bwana, japo kwa mbinde. Na kulipa mshahara ili ubaki wanawake? Alimuuliza. Kwa hiyo kama nisingefika kwa wakati na kama mbwa asingekuwepo, ungefanikiwa kumbaka na ungeendelea kufanya hivyo kwa sababu mara nyingi mimi sipo nyumbani. Isaac alifoka. Hapana bosi, Rasuli alisema hivyo kwa haraka. We ni mwanaume na najua akili zetu zilivyo chafu. Unajua nini? Nitampigia daktari, atakuja kuangalia hali yako, na baada ya hapo paki vitu vyako uondoke hapa. Sihitaji tena mtu kama wewe. Rasul akaanza kuomba msamaha. Tafadhali bosi, nisamehe. Ukinifukuza kazi sina pa kwenda. Ulipaswa kufikiria hilo kabla ya kufanya ujinga wako. Isaac alikuwa tayari ameamua kuwa baada ya Rasuli kutibiwa lazima aondoke. Pale pale akatoa simu yake akampigia daktari ili aje nyumbani. Alipomaliza kupiga simu akaniangalia, akaniuliza, uko sawa? Kuna sehemu yoyote umeumia? Nikamjibu hapana. Akaangalia nguo ambazo nilikuwa nimezivaa, jinsi nilikuwa mchafu, nimevaa kanga na koti juu. Kwa namna fulani alinihurumia. Sijui nini kilibadilika, lakini Isaac alianza kunionea huruma na nahisi alijutia mambo yote alikuwa amenifanyia. Akaniambia, ingia ndani ukaoge, then badilisha nguo. Daktari akifika kumtibu Rasul, nataka pia akupime na wewe, aliniambia. Nikamwambia lakini sina nguo za kubadilisha. Akaniambia wewe ingia ndani ukaoge kwanza. Alinionyesha guest bedroom, yani chumba cha wageni. Nilikwenda huko nikiwa na furaha kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu. Niliweza kugusa maji na kuoga vizuri. Maji yalikuwa matamu aisee, sio kwa jinsi yalivyokuwa yananishuka mwilini. Basi nilipotoka bafuni nikakuta nguo zimewekwa juu ya kitanda. Nilipozitizama vizuri nikagundua ni nguo za Rebeka. Sikujali kabisa kuzivaa sababu hata kama nisingetaka ningevaa nini kingine. Chap chap nikavaa zile nguo kisha nikatoka chumbani kwenda sebuleni. Nilikuta daktari tayari kafika akidili na Rasul. Alimchoma sindano na kumpa dawa ili kama mbwa alikuwa na magonjwa basi asipate maambukizi. Baada ya kumalizana na Rasul, ikawa zamu yangu sasa. Akanipima pale, akawa kaona alama kwenye mkono wangu wa kulia na mguu ambazo nilipata nilipokuwa namkwepa mbwa. Unajisikiaje? Aliniuliza. Nikamwambia niko sawa. Kwa bahati nzuri mbwa hakukuambukiza ugonjwa wowote, lakini afya yako sio nzuri. Umechoka sana, huli chakula bora na umekonda. Huu hauonekani kuwa ni mwili wako wa kawaida. Mimi nilibaki nimenyamaza tu kimya, sababu sikuwa na chochote cha kujibu. Kuona vile daktari akamgeukia Isaac akamuuliza, huyu ni mfanyakazi wako wa ndani? Isaac akasita kidogo, akajibu ndio. Humlishi mfanyakazi wako? Kwa nini afya yake iko hivi? Isaac akajibu, mimi sipo nyumbani muda wote, kwa hiyo sijui kinachoendelea nikiwa sipo. Lakini sasa niko, nitahakikisha anakula vizuri. Alikuwa anadanganya, utadhani hana hatia vile kwa mateso alionipa. Sawa, ila hakikisha afya yake inarudi, la sivyo atapata matatizo makubwa. Pia naona kuwa hapumziki vya kutosha, hilo nalo lizingatiwe. Sawa Mr. Isaac? Hakuna shida. Baada ya daktari kutupima na kutupa maelekezo, aliagana na Isaac kisha akaondoka zake. Kwa muda huo Rasul alitakiwa arudi kwenye chumba chake akapumzika ili kesho yake asubuhi na mapema arudi kwao. Jamani, nilikuwa na enjoy kuona jinsi alivyokuwa anatembea kama na mabusha. Naam, hiyo ndo dawa wanaume, zipo mbovu. Mimi kwa upande wangu sikujua Isaac angeamua nini kuhusu mimi, lakini nilijua hakuwa tayari kuniacha niende. Alishasema nitakaa nyumbani kwake mpaka siku atakapompata Joseph na Rebeka. Basi nilimsubiri sebuleni kujua hatima yangu. Alipoingia alikaa kwenye kochi la pili akaniangalia. Akaniambia, kuanzia leo hutolala bandani. Nikamuuliza kwa nini? Nilikuwa tayari nimezoea kuishi na marafiki zangu. Au umesahau uliniambia kwa ni marafiki zangu wa Uswahilini? Isaac alitabasamu akaniambia, sahau hilo, ila jua utakaa ndani ya hii nyumba kama mfanyakazi wangu. Sitakulipa hata senti, sababu unalipia kosa la huyo mpumbavu mwenzio. Kitu cha bure humo ndani ni kula na kulala sehemu nzuri. Wakati huo nitaendelea kumtafuta yule mjinga wako nimlete hapa. Nikamwambia, hivi kwa nini unaniadhibu kwa kosa ambalo ni la mtu mwingine? Unaniadhibu eti kwa sababu Joseph alikimbia na mke wako?
Kama ndio hivyo, basi na mimi pia ningepaswa kukuadhibu kwa sababu mke wako alikimbia na Joseph wangu. Akajibu, Rebecca hawezi kufikiria kukimbia mwenyewe. Ni lazima huyo mjinga wako, yani mjinga mwenzio, ndo kamdanganya. Nikamwambia Rebecca sio mtoto. Ni mwanamke mtu mzima, tena ameolewa. Anajua kilicho sahihi na kisicho sahihi. Uamuzi wa kukimbia ulikuwa ni wa kwao wote wawili. Kama walikubaliana wakaondoka, hilo sio kosa langu. Umeharibu maisha yangu yote. Niko hapa nikiteswa kwa kosa ambalo sikulifanya. Kosa langu pekee ni kumpenda Joseph kwa moyo wangu wote. Nilimlea, nilimhudumia kwa sababu alikuwa mvivu na hana kazi. Na hata kama ninaonekana mcharuko, ndani kabisa nampenda Joseph. Kama wewe unaumia, mimi pia naumia. Kwa hiyo tafadhali weka hasira zako pembeni, watafute, ukiwapata waadhibu, ila na mimi niache niende. Wewe ukimpata huyo Joseph, utakachomfanyia chochote, mimi sitokuzuia. Tafadhali niache niende nikaishi maisha yangu. Niliomba kwa unyenyekevu hadi nikajikamua machozi yatoke kusudi MJEDA aniachie tu nisepe. Nilijua ile ndo nafasi yangu ya kumbembeleza mpaka akae kwenye mstari. Isaac akavuta pumzi ndefu, halafu akasema, hutaondoka hapa mpaka tumpate Joseph. Kama unajua sehemu yote anaweza kuwa, niambie mara moja. Kadri ninavyochelewa kumpata ndivyo utakavyokaa hapa muda mrefu zaidi, na ndivyo utakavyoteseka zaidi. Akasimama akaenda chumbani kwake. Sikuweza kuelewa kwa nini anaelekeza hasira zake kwangu na maumivu yake yote. Mimi pia ni mhanga wa hili jamani. Joseph amenidanganya mara nyingi kuliko Rebecca alivyomuumiza yeye. Kwa hiyo mtu aliyepaswa kuwa na hasira ni mimi na si yeye. Lakini angalau alinipa sehemu nzuri ya kulala na chakula. Hiyo ilikuwa bora kuliko kurudi kulala kibandani kwa mbwa bila chakula cha maana. Basi nikasimama nikaenda chumbani kulala. Kwa hiyo nilala vizuri sana, lakini usiku wa manane usingizi ukaisha. Niliamka nikiwa na kiu, nikatoka chumbani taratibu nikielekea jikoni. Nilipopita karibu na chumba cha Isaac, nikasikia kelele fulani. Ilikuwa sauti ya TV, ila ndani yangu nilihisi kama kuna kitu kibaya kinaendelea. Nilijua kinachoendelea ndani hakinihusu, lakini bado nilitaka kujua kama yuko sawa. Nikafungua mlango, nikamkuta amekaa pembeni ya kitanda. Kuna chupa nyingi za pombe pembeni yake. Alikuwa amelewa sana na sauti ya muziki iko juu kabisa. Ndio maana zile kelele zilikuwa zinatoka mpaka nje. Huenda Isaac alikuwa anaonekana mkali na mgumu kwa nje, lakini ukweli ni kwamba nyuma ile sura ngumu kulikuwa na moyo unaumia. Ilionekana wazi alimpenda sana Rebecca, lakini akaishia kusalitiwa. Nilimhurumia kwa sababu mimi maumivu nimeshazoea. Kwangu maumivu ni kitu cha kawaida sana, lakini kwake ilionekana kama ni mara yake ya kwanza kusalitiwa. Nikamsogelea, nikakaa karibu naye, nikamwambia kunywa pombe sio suluhisho. Akaniambia unafanya nini kwenye chumba changu? Nikamwambia nilisikia kelele, nikaja kuangalia kama uko sawa. Akaniambia sio lazima uingize pua yako kwenye kila kitu. Najua unaumia, lakini niangalie mimi naumia pia. Ila siruhusu maumivu yanitawale au yanipokonye nguvu zangu. Joseph ameniumiza zaidi kuliko Rebecca alivyokuumiza wewe, lakini sikuruhusu hilo linimalize. Isaac aliniangalia akasema sio rahisi hivyo. Unajua nampenda mke wangu kiasi gani? Umeishi hapa kwa muda mfupi tu, lakini umeona ndani ya hii nyumba kuna kila kitu: chakula, nguo, kila kitu alichokitaka nilimpa. Kuna magari pale nje, tenki limejaa mafuta, anaweza kwenda popote anapopataka. Nilimwachia akaunti yangu ya bank, anaweza kutoa pesa yote ile na anaweza kufanya chochote. Nilimpa kila kitu. Sasa kwa nini anisaliti? Kwa nini anisaliti? Nikamwambia labda ni kwa sababu haupo sana nyumbani. Najua ni kwa sababu ya kazi yako, pengine hilo ndilo lilimfanya ajihisi mpweke mpaka akatafuta faraja sehemu nyingine. Lakini kuhusu kumpenda na kumjali, sina shaka na hilo. Kwa hiyo nilipaswa kufanya nini?
Niachane na kazi, nishinde naye siku nzima? Angeniambia ana upweke au kuna kitu kinamsumbua, ila hakufanya hivyo. Nahisi usaliti ulikuwa kwenye damu yake. Nikamwambia usizungumze hivyo. Akaniambia basi nizungumzaje? Hebu wewe niambie, unadhani ni kwa nini boyfriend wako kakucheat? Nikamwambia hata leo sijui, maana nilimpa kila kitu. Nilikuwa naye muda wote. Sema kuna watu wamezaliwa special kwa ajili ya kuumiza mioyo ya watu wengine. Nilijaribu kumbadilisha, ila nao naona kubadilika kwake ni ngumu sana. Akanambia alikudanganya mara ngapi? Nikamwambia sikumbuki idadi, niliacha kuhesabu aliponidanganya kwa mara ya 10. Isaac akacheka, akanambia kweli? Kwa nini ulikuwa mvumilivu hivyo? Kwa nini hukuondoka? Unaonekana mjanja mjanja. Mbona unaruhusu mapenzi yakutese? Nikamwambia kwa sababu ndiye mtu pekee niliyekuwa naye duniani. Sina baba, sina mama. Nilikuzwa na mjomba ambaye aliniacha baada ya kuona ninaweza kujitegemea. Nilikuwa Iringa, kwa hiyo nikaja huku kuanza maisha mapya. Hapo nilikuwa na miaka 17. Hata sikumaliza kusoma, kwa hiyo kupata kazi ilikuwa ngumu. Nilikusanya pesa kidogo, nikafungua kibanda cha kushona viatu, na hapo ndipo nilipomfahamu Joseph. Alinionyesha anaweza kuwa mpenzi wangu, msaada wangu, bega langu la kulia. Kila aliponidanganya nilimsamehe kwa sababu sikuwa na mtu mwingine. Sikuwa na marafiki kwa sababu nilikuwa naogopa angelala nao pia. Isaac akasema nasikitika sana. Na mjomba wako je? Sitarudi huko. Nilikuwa naishi maisha magumu pale. Nilikuwa nafanyishwa kazi kama mfanyakazi, sio kama mtoto wa dada yake. Afadhali nikae na mbwa kuliko nirudi kule. Baada ya kusema hivyo, Isaac alinionea huruma. Sijui ni pombe au ni maneno yangu, lakini namna alivyokuwa ananiangalia nilihisi maneno yangu yalimuumiza sana. Akatabasamu taratibu, akasema mi pia wazazi wangu walishafariki, sina hata ndugu. Kwa hiyo baada ya hapo nikaingia jeshini, ndipo nikakutana na Rebeka. Rebeka alikuwa dunia yangu, alinipa familia na mama yake alikuwa kama mamangu. Alinipa mapenzi ya mama ambayo sikuwa napata tena. Mara ya kwanza aliponisaliti na Joseph nilimsamehe kwa moyo wote, sikumlaumu. Ni mwanaume gani anaweza kumsamehe mke wake kama nilivyofanya mimi? Nikamwambia hakuna. Nikamuuliza, ulimsamehe kwa sababu hupendi kuwa peke yako au kwa sababu unampenda kweli? Ukweli ni kwamba nilimsamehe kwa sababu sikuwa na chaguo. Kama angeondoka ningebaki peke yangu. Ndio maana nilimsamehe. Bado unampenda? Nilimuuliza. Akasema sijui kama bado nampenda, lakini namjali na namheshimu sababu tumeishi muda mrefu. Nikimpata tena niko tayari kumsamehe na tuanze upya. Nilicheka kwa sababu sikutarajia kama atasema hivyo. Kama unamsamehe kwa sababu unaogopa upweke, utaumia. Ningekushauri umwache, maana kama anakupenda asingekuwa na mwanaume mwingine. Hata ukimpata usimpige wala nini, wewe mrudishe kwa mama yake vizuri. Kama utaamua talaka ni juu yako, na pia usiwahukumu wanawake wote kwa kosa la mtu. Isaac aliniangalia kwa macho fulani hivi ambayo hata mimi mwenyewe nilishtuka. Si nikaangalia pembeni kidogo, maana yale macho yalinifanya nione aibu. Sasa nikasema nigeuke ili nione attention yake kwa yale ambayo nilikuwa nimeyazungumza. Je, imemwingia kichwani ama ndo vile nilikuwa napigia mbuzi gitaa? Sasa kugeuka ile, nashtukia mwenzangu yuko mdomoni kwangu, yani kwenye lips zangu. Guys, lips zake zilikuwa ni laini sana aisee. Yaani akikubusu mtu huridhike. Ndio maana sikutoa reaction yoyote, niliganda tu nikawa na enjoy. Baada ya kama dakika 2 hivi za kukiss ndipo akastop. Akili zikarudi na nikagundua kuwa hii haikuwa sawa. Nikajisogeza nyuma nikiwa na aibu, kisha nikasimama huyo, nikaondoka chumbani kwake, hata nyuma sikugeuka. Unakumbuka nilisema nilikuwa na kiu ya maji, ndio maana nilikuwa nakwenda jikoni kuchukua maji, lakini baada ya kiasi tu kiu yote iliisha. Nikarudi chumbani kwangu, nikafunga mlango na kupanda kitandani kama nimemwagia maji hivi ya baridi. Ila kwanza ngoja nikiri kitu kimoja. Joseph amenibusu mara nyingi sana, lakini busu la Isaac bwana lilikuwa tofauti. Lilikuwa na hisia za mapenzi ambayo sijawahi kuhisi tangu nianze mahusiano. Nilijikuta nakaa macho mpaka asubuhi. Nalifikiria tu lile busu jamani. Sasa nikawaza itakuwaje? Nitakabiliana vipi na Isaac? Atajifanya kama hakuna kilichotokea? Ataniomba msamaha kwa sababu bado ni mume wa mtu? Au atasemaje? Basi kesho yake nilikuwa na aibu sana kiasi kwamba sikutoka chumbani. Nilikaa nikisubiri labda aondoke ndo nitoke, lakini hakuondoka. Nilibaki chumbani mpaka saa 4 asubuhi, ila ghafla nikasikia mtu anagonga mlango. Nilijua tu ni Isaac, hakuna mwingine. Nikiwa na aibu nikaenda kufungua na kukutana naye macho kwa macho. We, sikuweza kumtizama machoni. Yaani macho nikashua tu chini haraka haraka. Akaniambia uko sawa? Aliuliza baada ya kugundua namuonea aibu. Nikamwambia niko sawa. Anyways, asubuhi yako ikoje? Nikamwambia asubuhi yangu iko poa. Baada ya kuuliza vile, pakatokea ukimya kama dakika moja hivi, sababu nilikuwa naona aibu kuongea na yeye, lakini yeye pia aibu alikuwa nayo, sema ni mwanaume, ilibidi ajikaze. Mimi nimeandaa kifungua kinywa, unaweza kuja tule pamoja. Osho, unakumbuka daktari alisema ule sana eh? Nikamjibu nakumbuka. Akanambia basi njoo ule, usichelewe, nakusubiri. Nikamwambia sawa, nakuja. Yeye akaondoka, mimi nikarudi chumbani, nikaenda bafuni nikapiga mswaki, na muda wote nilikuwa na tabasamu tu. Ukweli ni kwamba sikupaswa kuwa na furaha kwa yote alikuwa amenifanyia wiki chache zilizopita. Nilipaswa kuwa na hasira, lakini sijui kwa nini sikuweza kumchukia huyu kaka. Baada ya kumaliza kuswaki, nikaenda mpaka mezani, nikakuta ananisubiri. Nilikaa tukaanza kula huku pakiwa kimya. Kuna namna nilihisi macho yake yako kwangu, yani kuliko kawaida. Safari hii hakuwa ananitazama kwa hasira au chuki, plus macho vyake vilifanya nijisikie aibu sana. Basi tulipomaliza kula, nikachukua sahani nikaenda kuziosha jikoni, huku Isaac akiwa kasimama pembeni ya mlango akisubiri nimalize. Akasema Rasul tayari ameondoka, lakini sidhani kama kumfukuza ilikuwa ni uamuzi mzuri. Nilimwambia. Akaniambia nachukia wanaume wanaotumia wanawake vibaya. Kubaka ni kitu kibaya sana. Nilikuwa nalinda heshima ya mwanamke. Unakumbuka mara ya kwanza ulivyonidanganya nilale na wewe ukisema ni tiba ya Joseph na Rebecca? Mbona hapo hukulinda heshima ya mwanamke? Nilimuuliza. Na kwa hilo najilaumu sana. Nilipaswa kushughulikia hali ile kwa njia nyingine na si kulala na wewe au kusema uongo. Na sio hilo tu, pia kwa jinsi nilivyokutreat ni kwa sababu ya hasira na maumivu. I'm so sorry Zai, nisamehe sana. Sawa, nimekusamehe kwa sababu mimi sio mtu wa kubeba chuki kwa muda mrefu. Akanambia nimefurahi kusikia hivyo, kisha akageuka na kuondoka. Hatukuzungumzia kile kilichotokea usiku uliopita, ila nilihisi kuwa Isaac kabadilika. Hakuwa ananichukia tena, tulianza kuwa karibu sana. Tulikuwa tunaongea, tunacheka, tunasimuliana stori za hapa na pale hadi upweke na huzuni vikamuisha. Basi mwezi mmoja ukapita nikiwa bado naishi kwa Isaac. Na safari hii tulikuwa marafiki wa karibu sana. Aliniambia kila kitu na mimi nilimwambia kila kitu. Kipindi hicho alikuwa likizo, so hakuwa anaenda kazini. Kwa muda huo tulikuwa tunatoka pamoja, alinipeleka kuangalia movie. Tulifanya kila kitu kuinua mood zetu. Na bila kujua tulimsahau Joseph na Rebecca. Yaani imagine yule mdeda ambaye alininyima usingizi kwa hofu ndiye alikuwa best yangu namba moja. Sasa siku moja Isaac akaniomba niende naye kwenye harusi ya rafiki yake. Alisema anahitaji mtu wa kumpa company. Nikakubali kwa kuwa sikuwa na nguo ya kwenda nayo kwenye sherehe. Akaamua kuninunulia nguo nzuri sana, viatu pamoja na wigi. Pia alilipia saluni na makeup artist ili waniandae. Na kweli walihakikisha ninanoga.
mpaka nanoga tena. Isaac alipokuja kunichukua alishangaa. Alinitizama. Umependeza sana Zai. Nikamwambia asante sana. Aliendelea kunitizama kama vile hatosheki. Ningependa tuahirishe kwenda kwenye harusi ili niendelee kukuangalia, alizungumza. Nikamwambia rafiki yako atajisikiaje ukikosa kwenda? Nikasmile kwa aibu. Hilo ni tatizo lao, sio langu. Nikamwambia twende bwana. Akaniambia sawa twende. Akanifungulia mlango wa gari, nikaingia kisha tukaelekea ukumbini. Harusi ilikuwa kubwa mno na watu wengi walihudhuria. Ilionekana rafiki yake Isaac ana hela, maana harusi haikuwa kitoto aisee. Haya bwana, tulikula tukafurahi, pia tukapata muda mzuri sana. Ilipofika muda wa kutoa zawadi kwa maharusi, mwanamuziki mmoja akaja kupiga show. Nilimpenda yule mwanamuziki jamani, sio utani. Acha nisinyanyuke, nikakimbilia kwenda mbele kumkumbatia. Si hicho tu, nikapiga naye picha na kujisnap. Kwa sababu nilikuwa nimependeza naye pia akaonekana kuvutiwa na mimi. Kwa hiyo kila alipoimba mistari ya mapenzi alinishika mkono, mara anizungushe, mara anikonyeze ili tu nicheke. Lakini we, Isaac hakupenda hata kidogo. Namna alivyokuwa ananiangalia aisee, yaani utadhani anataka kujinyonga. Basi nikawa naendelea kufurahia, nacheza na yule mwanamuziki. Sikujua kabisa kama Isaac alikuwa anapata wivu. Ghafla nikamwona anakuja upande wetu. Alinishika mkono kwa nguvu na kunivuta mpaka nje ya ukumbi. Sikuelewa kabisa kwa nini alifanya hivyo, na alikuwa amekasirika kweli. Tulikwenda eneo la parking, alisimama na kunitizama akaniuliza, unapenda kuguswa na wanaume si ndio? Nikamwambia unamaanisha nini? Akanambia nyewe wanawake mna shida gani? Unaonekana kama hujawahi kuona mwanamuziki kabla. Umejishusha sana mpaka ukamruhusu akuguse mbele ya watu. Nikamwambia tulikuwa tunafurahia tu. Sasa kuna shida gani hapo? Alafu hata hakunigusa. Akanambia unamaanisha macho yangu yananidanganya? Unajua umenidhalilisha kiasi gani mbele ya rafiki zangu? Nikamwambia mbona sijafanya kitu kibaya? Na hata sikuwa peke yangu. Kulikuwa na wanawake wengine pia walikuwa wanacheza naye. Akanambia nipe simu yako. Nikamuuliza unamaanisha nini? Kwa nini nikupatie simu yangu? Akanambia nipe simu yako sasa hivi. Akakasirika zaidi na kupiga kelele. Nikamwambia sawa. Basi nikampatia simu. Akaenda moja kwa moja kwenye gallery, yani kwenye upande wa picha, na kufuta picha zote ambazo nimepiga na yule mwanamuziki. Nilichukia sana kwa sababu sikufanya kitu kibaya. Tulikuwa tunacheza tu na kufurahia. Sasa kosa langu liko wapi? Nikamuuliza kwa nini umefuta picha zangu? Unajua nilikuwa natamani sana kupata picha naye kwa kiasi gani? Na akaniambia hilo ni funzo kwako. Ujiheshimu kama mwanamke na usiruhusu wanaume kama hao wakutumie. Yule mwanamuziki kwanza ni playboy. Nikamwambia sikiliza Mr. Isaac, usisahau haya ni maisha, tena ni maisha yangu, na huna haki ya kuniambia nifanye nini, hata kama nilikuwa najifurahisha. Shida yako iko wapi? Una behave kama mume wangu. Nilikasirika. Akaniambia ndio, nina wivu, ndicho ambacho nataka kusikia. Niliposikia hivyo nilikaa kimya, sikujua niseme nini. Ndani ya moyo wangu nilihisi vizuri kidogo, maana kama mwanaume akikuonea wivu ina maana ana kihisia kwako. Kama ushamaliza kunitizama hivyo, twende nyumbani. Mudi yangu imeshaharibika. Akanifungulia mlango wa gari, tukaingia then tukaondoka. Njiani tulikuwa kimya, hasa mimi. Ukweli ni kwamba nilikuwa na furaha. Muda niliokuwa nimekaa na Isaac ulianza kunifanya nipate hisia kwake, na hizo hisia zilikuja haraka kwa sababu tulikuwa tumekaa pamoja muda mwingi. Basi tulipofika nyumbani, nilishuka kwanza nikaingia ndani. Kabla sijafika mbali, akanishika mkono. Akaniambia sikiliza, sitaki tupigane wala tubishane. Hatujagombana, ila uliniapproach vibaya. Nilimjibu, akaniambia najua, ila siwezi kujizuia nikikuona na mwanaume mwingine au ukifurahia na mtu ambaye si mimi. Zai, nina wivu sana juu yako, na huu wivu unaweza kunifanya nifanye kitu kibaya. Mtu akikusogelea nafikiria nitakupoteza kama nilivyompoteza Rebecca. Nikamwambia utanipoteza sababu mimi si Rebecca, sisi ni watu wawili tofauti.
Alinyamaza, akanikaribia, akanikumbatia. Alinikumbatia kwa nguvu sana mpaka nikaanza kuhisi hisia zikipanda. Alipotambua hilo, alichukua nafasi hiyo akanibusu, busu ambalo lilitupeleka toka sebuleni mpaka chumbani. Na najua unajua nini kilichofuata tulipofika chumbani. Ndio. Tulifanya mapenzi kwa hisia sana, kwa upendo na mahaba. Nilifurahia sana hata zaidi ya nilivyokuwa nikifurahi na Joseph. Usiku huo nilimpa Isaac mwili wangu na mapenzi yangu yote. Kesho yake tuliamka, akaniandalia kifungua kinywa. Tulikula pamoja, tulioga pamoja, tulicheza, tulifanya kila kitu pamoja. Ila nilikuwa natamani aniambie ananipenda, lakini hakusema. Hata hivyo matendo yake yalionyesha ananipenda, na hilo lilinifanya niridhike. Kuanzia siku hiyo tulianza kuishi kama watu walioko kwenye mahusiano. Nasema kama kwa sababu hatukuwahi kukaa chini tukazungumza au kukubaliana rasmi kwa tuingie kwenye mahusiano. Ila tulikuwa tunalala pamoja, tunabusu, tunakumbatiana, tunafanya mapenzi, na hilo lilionyesha kuwa tupo kwenye mahusiano. Nakumbuka siku moja alipigiwa simu kazini, akaambiwa anatakiwa kwenda kambini mara moja, ingawa likizo yake ilikuwa haijaisha. Akapanga mizigo yake, akanibusu, tukaagana pale, akasepa. Kwenye lile jumba nikabaki mwenyewe kama wiki moja hivi, na kila kitu kilikuwa sawa. Tulikuwa tunawasiliana vizuri. Alinipigia kila alipopata nafasi, mara video call, mara simu ya kawaida, mara message, ili tu kujua naendeleaje. Wiki iliyofuata sasa kitu kikubwa kilitokea, na hapo ndipo mambo yalianza kwenda vibaya. Ilikuwa Jumanne asubuhi. Nilikuwa nimemaliza kusafisha nyumba. Nikasikia mtu anagonga mlango, kwenda kufungua. Nikashangaa kumuona ni Rebeka na mama yake. Mara tu nilipomwona Rebeka, furaha yangu yote ilipotea. Na yeye pia alishangaa kuniona pale. Akaniangalia, akasema, nikuulize, unafanya nini hapa? Nikamjibu ninaishi hapa. Nini? Unafanya nini kwenye nyumba ya mume wangu? Nikamwambia ninaishi hapa kwa sababu mume wako alinilazimisha niishi hapa mpaka wewe na Joseph mtakaopatikana. Oh, kweli? Inaonekana unafurahia sana hadi umevaa nguo zangu. Nani kakupa ruhusa ya kuvaa nguo zangu? Rebeka alininyali. Nikamwambia samahani, Isaac ndo aliyenipa. Mimi nilijibu tu kwa upole. Nini? Hii haiwezekani. Akanisukuma pembeni. Yeye na mama yake wakaingia ndani, wakakaa sebuleni. Baada ya kukaa, mama yake Rebeka aliniangalia kwa dharau. Akasema, kwa hiyo ina maana wewe na Isaac ndio mnaishi wawili tu hapa? Nikamjibu ndio. Akauliza, tena mwanaume na mwanamke wanaishi pamoja ndani ya nyumba moja, kuna kitu kilitokea kati yenu? Hapo sikumjibu, nilikaa kimya na huo ukimya ulikuwa jibu tosha. Wakaelewa kuwa kulikuwa na kitu kati yangu na Isaac. Mama Rebeka akakasirika sana. Alisimama akaja niliposimama mimi, akanipiga kofi moja zito sana. Lile kofi linaitwa Kelebu, mpaka nikapata kizunguzungu. Mama Rebeka alisema kwa hasira, we msichana mjinga, kwa hiyo ulikuwa unasubiri hii nafasi muda wote ili kuharibu ndoa ya binti yangu. Huna adabu kabisa. Hivi ndivyo mama yako alivyokufundisha? Sikuja hapa kwa lengo la kuharibu ndoa ya binti yako. Ndoa yake ilishaharibika zamani sana, siku ambayo aliamua kukimbia na boyfriend wangu. Pia sikujileta hapa kwa hiari, nililazimishwa kuja. Nilijitetea kabla hajaning'oa shavu lingine bure. Rebeka aliinuka akasema, uongo, unadanganya. Nilikuona mara ya kwanza ulivyokuwa unamtizama mume wangu, ulimtamani na hii nafasi ilipotokea ukaichukua. Jamani, nilishangaa sana kusikia maneno yake. Kumbuka, sikujilazimisha kwa Isaac. Yeye ndiye alinivuta kunileta nyumbani kwake na kunizuia nisiondoke. Niliteseka mikononi mwake, nililala hata na mbwa kwenye banda kwa wiki 3 bila kula vizuri. Halafu leo anaongea kana kwamba mimi nilikuwa namtamani mume wake. Nikamwambia, na wewe je? Wewe ndiye ulianza yote haya. Wewe ndiye uliamua kulala na boyfriend wangu, na hilo halikukutosha ukaamua hata kukimbia naye. Wewe hukujali mume wako wala familia yako. Sasa kwa nini unadhani kwamba nadanganya? Nyamaza. Ungejua kumtunza mwanaume wako vizuri, asingekuja kwangu. Yeye ndiye alinifuata kwanza, nami Nikaamua kuchukua hiyo nafasi. Lakini hilo halimaanishi simpendi mume wangu. Sikiliza vizuri. Chochote kilichotokea kati yako na mume wangu kinaishia leo, kwa sababu mama mjengo ndo nimesharudi. Alizungumza kwa kujiamini kama mtu mwenye uhakika kwamba Isaac atamsamehe. Nikamwambia, una uhakika gani kwamba Isaac atakusamehe? Akanambia, nina uhakika kwa sababu namjua Isaac kuliko wewe. Nimeishi naye miaka 2. Wewe umeishi naye miezi mingapi? 2. Halafu unadhani unamjua kuliko mimi? Sikiliza, Isaac akisharudi tu nataka uondoke kwenye hii nyumba. Nikamwambia si rahisi hivyo, nitaondoka hapa tu kama Isaac atanitaka niondoke, sio kwa sababu wewe ndio unataka. Baada ya kusema hivyo, nikaenda chumbani nikajifungia kwa sababu sikutaka usumbufu wowote. Ujio wa Rebeka na mama yake ulinifanya niogope sana. Sikujua kama Isaac angemkubali au la. Ukweli ni kwamba nilikuwa nampenda Isaac na sikuwa tayari kumpoteza. Lakini pia nilijua yeye ni mume wa mtu, hali ambayo ilinifanya nionekane kama mchepuko wake. Nikachukua simu nikampigia Isaac, hakupokea. Nikadhani labda yuko busy. Hivyo nikamtumia message nikamwambia Rebeka na mama yake hapo nyumbani, arudi haraka. Sijui kama aliona message au la, ila napo hakujibu. Basi baada ya kukaa chumbani kwa muda, nikatoka nikaenda jikoni. Nikamkuta Rebeka anapika huku mkononi akiwa amevaa pete ya ndoa ya Isaac. Sikusema kitu zaidi, nilifungua friji nikachukua maji nikanywa. Unaonekana unaogopa kwa sababu unajua Isaac atakufukuza kwenye hii nyumba. Alianza uchokozi. Nikamuuliza kwa nini atafanya hivyo? Kwa sababu mke wake nimerudi na niko tayari kuanza familia naye, alijibu Rebeka. Nikatabasamu. Nikamwambia Rebeka, hebu nikwambie kitu. Isaac anakupenda sana. Alikupa kila kitu ulichotaka kwa sababu ulikuwa muhimu sana kwake. Lakini bila haya ukamchiti, halafu ukakimbia na yule yule mwanaume aliyekukuta naye, na sasa hivi anaanza kufurahi. Wewe hapo unaamua kurudi ili umuumize kwa mara nyingine. Akaniambia nimerudi kuchukua nafasi yangu kama mke. Kilichopita kimepita. Najua Isaac atanisamehe. Na nikishasamehewa nitaishi naye. Nitampenda na kumjengea familia. Mimi si malaika, ni mwanadamu. Nafanya makosa. Wewe unafanya makosa kwa makusudi kwa sababu unajua kabisa Isaac atakusamehe chochote utakachokifanya. Akaniambia ndio, kwa sababu ananipenda. Na kama alikwambia anakupenda, alikudanganya. Anyways, sitaki kuambia mengi. Nataka yeye mwenyewe aje akwambie. Pia kuanzia leo nataka utoke kwenye chumba changu, maana huko napaswa kulala mimi na mume wangu tu. Nikajibu usijali, nitakupisha. Unajua huna huruma. Nilidhani labda nikirudi utaniulizia Joseph yuko wapi, lakini inaonekana umemsahau kabisa. Akacheka kinafiki. Nikamwambia kwa nini muulizie Joseph? Aliniumiza sana, so habari zake ni kitu cha mwisho kabisa ambacho nataka kukisikia. Ukipenda au usipende, nitakwambia Joseph sio mtu mwaminifu, anapenda pesa. Pesa zilipoisha kwangu akanitendea kama alivyokutendea wewe. Akanikimbia na msichana mwingine, akaniacha peke yangu. Hapo ndipo nilipogundua nilifanya kosa kubwa. Joseph alikuwa somo kutoka kwa Mungu. Akaniambia kwamba Isaki ndiye mwanaume pekee na mzuri kwa ajili yangu. Safari hii nitarekebisha ndoa yangu na nitakuwa mwaminifu. Natumaini utaithamini ndoa yangu kwa sababu hutopata nafasi ya kuwa na Isaki. Maneno yale yalinivunja sana moyo. Nikatoka jikoni moja kwa moja nikaenda chumbani. Nikachukua nguo zangu zote nikahamia guest room, yani chumba cha wageni. Sipendi ugomvi na ni haki yake kulala na mume wake, maana bado ni mke wake hata kama kuna matatizo. Ila kitu kimoja nilichokuwa nakiomba ni Isaki asinivunje moyo. Basi tulimsubiri Isaki siku hiyo, lakini hakurudi. Alirudi baada ya siku 3 kupita, lakini zile siku 3 zilikuwa mateso makubwa kwangu. Rebeka na mama yake walinidharau, walinidhalilisha, waliniongelea vibaya. Lakini nilivumilia kwa sababu nilikuwa na matumaini kwamba Isaki angerudi na kunichagua mimi. Siku aliporudi, mimi ndiye niliyefungua mlango. Nikamtizama nikatabasamu. Hakunitizama wala kunijibu. Ajabu akaingia ndani, akamshika Rebeka mkono, wakaelekea chumbani. Sijui walikuwa wanaongelea nini chumbani, ila walikaa muda mrefu sana, kama masaa 2 hadi 3. Mimi na mama yake Rebeka tulikuwa tumekaa sebuleni tunasubiri tu. ZAY, najua ni msichana mzuri sana, lakini nisikilize kama mama yako. Unaona kimya kile kilichopo chumbani? Hiyo inaonyesha mambo yamekwenda vizuri sana kati yao. Isaac anampenda Rebeka kuliko unavyoweza kufikiria. Kama aliweza kumsamehe mara ya kwanza alipomsaliti, basi atamsamehe hata mara ya pili. Sijui Isaac amekwambia nini, ila hii ni ishara kwamba hawa wawili wameumbwa kwa pamoja. Badala ya kuendelea kukaa hapa na kuumia moyoni, ni bora uondoke kwenye hii nyumba. Sikwambii kwa kukufukuza, maana najua mwanangu ndiye chanzo cha yote haya, lakini nakupa ushauri wa mama. Aliniambia Mama Rebeka. Nikamwambia naelewa unachokisema na nashukuru kwa ushauri wako, lakini nataka kwanza niongee na Isaac. Nataka anieleze mwenye uamuzi wake. Akimchagua Rebeka, nitachukua nguo zangu niondoke. Sitaki kuwa sababu ya ndoa yao kuvunjika. Sawa, kama unataka kuumia zaidi, endelea kumsubiri Isaac. Utalia kama ambulance. Akasimama akaenda chumbani kwake, mimi nikabaki pale pale sebuleni nikaendelea kusubiri. Masaa alipita, Isaac hakutoka chumbani. Sijui alikuwa anafanya nini, ila najua kabisa walikuwa wanafanya mapenzi. Nilianza kulia huku machozi yakinitoka bila kuacha. Inauma jamani, inauma sana. Baada ya masaa mengi kupita, ndipo Isaac akatoka chumbani kifua wazi. Akaja mbele yangu akiwa hajiamini kabisa. Nilipomtizama kwa makini, nikagundua ile pete ya ndoa aliyoivua ameivaa tena. Sikutaka hata kuendelea kuumia. Nilimuuliza tu, uamuzi wako ni upi? Akajibu, kwanza kabisa naomba samahani ZAY. Samahani? Kwa nini? Akanambia, samahani kwa kuumiza hisia zako. Nimeamua kumsamehe Rebeka na kuendelea na ndoa yangu. Ndoa si kitu cha kuvunja kirahisi. Tuliahidiana kuwa ni kifo tu kitakachotutenganisha. Unajua, nikacheka kwa nguvu huku machozi yakiendelea kutoka. Nilikuwa na maumivu na hasira kwa wakati mmoja, kiasi kwamba nilitamani ningemnyonga Isaac. Nikamwambia, ulipaswa kuniambia kabla hatujafanya hayo yote ambayo tuliyafanya, kwamba ukimpata Rebeka utamsamehe ili nijue nafasi yangu na nisije kukupenda. Kwa nini hukuniambia? Akaniambia, ndio maana naomba msamaha. Najua nilikufanya uingie kwenye mapenzi. Nikamuuliza, samahani, je, ulikuwa na hisia zozote kwangu hata kidogo tu? Akaniambia, hapana, sikuwa na hisia zozote kwako, ndio maana sikuwahi kukutamkia kuwa nakupenda. Na ile siku ulisema unanionea wivu, ulikuwa unanidanganya pia? Akaniambia, ndio, nilikuwa nakudanganya. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia, nilikuwa mpweke na sikujua nifanyaje ili ulale na mimi. Kwa hiyo nilitumia hiyo njia ili nikupate. Jamani, kofi nilompiga Isaac siku hiyo, na hapa hatawahi kunisahau maisha yangu yote. Sijawahi kuumia kama nilivyoumia siku hiyo. Nilijiona mjinga sana mpaka nalia nikiwa natetemeka kama generator. ZAY, tafadhali tulia, alizungumza kwa upole. Isaac, nataka nikwambie hii imeniumiza mno, lakini nimekusamehe na kutakia mema kwenye ndoa yako, na mimi nitaondoka hapa. Akanambia, ukiondoka leo utakwenda wapi? Nikamwambia hilo halikuhusu, wewe rudi kwa mkeo. Nikaingia chumbani nikapanga nguo zangu chache. Sikuwa na nguo nyingi sababu nguo ambazo nilikuwa nazivaa ni za Rebeka. Kisha baada ya hapo nikaondoka bila hata kuangalia nyuma. Ukweli ni kwamba sikuwa na mahali pa kwenda. Ile nyumba nilikuwa nikiishi awali tayari ilikuwa imepangishwa mtu mwingine, na Dar es Salaam sikuwa na rafiki wala mtu wa kumkimbilia. Nilikwenda kituo cha mabasi nikakaa pale usiku mzima nikilia hadi macho yakachoka. Jamani, Isaac aliharibu maisha yangu aisee. Alinishikilia nyumbani kwake kama mateka. Nilipomwomba aniache niondoke hakufanya hivyo. Aliendelea kunifanya nikae pale na kunitumia kwa mahitaji yake mpaka mke wake aliporudi, ndipo akanitupa kama tishu. Kama angeniacha mapema Nisingekuwa homeless. Ningeendelea na maisha yangu vizuri tu na nisingempenda. Lakini alifanya hivyo kwa sababu sikuwa na thamani kwake. Kwa hiyo hapo ndio nikaanza kujitafuta upya. Jamani, na mfukoni sina hata senti 5. Basi asubuhi nikaamua kutafuta kazi. Kama nataka kuishi kwenye mji huu, lazima nifanye kazi. Nilizunguka migahawa mbalimbali kutafuta kazi, hata kama ni kuosha vyombo au kufagia. Ilikuwa ngumu, maana migahawa mingi haikuwa ikihitaji wafanyakazi. Kwa bahati nzuri nikapata kazi kwenye mgahawa mdogo. Pale alikuwa analipa 5,000 kwa siku na chakula bure. Ilinitosha kabisa, sikuhitaji hata mshahara mkubwa. Nikaanza kazi kwa kujituma, kwa maana tumaini langu la mwisho lilikuwa pale. Kila jioni wakifunga mgahawa, najificha nalala pale, alafu asubuhi naamka mapema kabla hawajaja kunikuta. Hali iliendelea hivyo, huku taratibu nikianza kuweka hela kwa ajili ya kupanga chumba. Wakati huo huo nilikuwa najitahidi kumsahau Isaac. Sikuwa na muda wa mapenzi tena. Nakumbuka siku moja Mungu alinibariki. Unajua vipi? Nilikuwa natumwaga kupeleka chakula kwenye duka fulani hivi la simu, maana mwenye duka alikuwa mteja wetu mzuri. Kama kawaida, nikabeba kikapu cha chakula nikaenda. Nilipofika pale, nikakuta kuna mteja mwanamke alikuwa ananunua simu mpya iPhone 17. Yule mteja aliponiona alishtuka na kuniita. Ni mimi, nikaambia huku namtizama kwa mshangao mkubwa. Sikuwahi kufikiria kama nitakuja kukutana naye tena. Huyu mwanamke alikuwa binti wa mjomba wangu, yule mjomba wa Iringa ambaye niliwahi kuwapa stori zake kuwa alinitesa. Sasa yule dada ni mtoto wake wa kwanza, anaitwa Pamela. Alikuwa ndiye mtu wa pekee kwenye familia ile aliyekuwa ananipenda kwa dhati. Alikuwa anaumia sana kuona wazazi wake wanavyonitendea. Basi Pamela alinitizama kuanzia kichwani mpaka miguuni, akiwa haridhishwi na nilivyokuwa naonekana. Alitaka tuongee na sikuweza kumkatalia, so tukaenda karibu na kibanda kimoja hivi, akaagiza vinywaji. Tukakaa chini tukanywa huku tukiongea. Zai, nini kilikutokea? Kwa nini unaonekana hivi? Akaniuliza kwa upole. Maisha yamenitokea. Nikanambia huonekani vizuri kabisa na sielewi kwa nini ulikimbia nyumbani. Nikavuta pumzi ndefu, nikasema niliondoka kwa sababu mateso yalikuwa mengi sana. Sikuweza kuvumilia tena. Nilishindwa kuendelea na shule, nikafikiria labda nikikimbia nikae kivyangu maisha yatakuwa bora. Lakini sikujua kuanza maisha bila chochote ni ngumu sana. Nione sasa ninavyoteseka. Akanambia pole, maana nilijua nikienda chuo na kukuacha mwenyewe basi ungeteseka zaidi. Ila sikuwa na namna, maana ilinibidi nikasome. Naomba unisamehe pia kwa sababu sikuweza kukusaidia wala kuongea na babangu. Pole sana. Nikamwambia ni sawa, wewe je, maisha yakoje? Mjomba anaendeleaje? Niliona kabisa kuna maumivu usoni mwake, kama kuna kitu kimetokea. Samahani kukuambia hivi, lakini mama na baba walifariki mwaka jana. Nilishtuka sana. Nini? Kanambia ndio, walipata ajali ya gari walipokuwa wanakwenda kwenye harusi. Tulijaribu kukutafuta kwa kila njia ila hatukuweza kukupata, ikabidi tuzike tu. Pole sana Pamela, samahani sana kwa kutokuwepo. Kanambia ni sawa. Kitu pekee tunachoweza kukifanya kwa sasa ni kuombea apumzike kwa amani. Kaambia ndio, nikakubaliana naye pale. Kaniambia sasa unaishi wapi? Maisha yako yanaendeleaje? Aliniuliza baada ya kimya cha muda mrefu. Siku sita nilimueleza kila kitu kuanzia mwanzo mpaka hapo nilipofikia. Aise, Pamela alikasirika kwa sababu aliamini sikuwa mtu wa kuyumbishwa yumbishwa na mapenzi. Akaniambia Zai, uliruhusu hisia zikuongoze. Mapenzi ni matamu, lakini usiache yakutawale. Nione mimi biashara zangu zinafanya vizuri, ndipo nikaamua kuolewa. Lakini hata leo nikiachana na mume wangu bado nitakuwa sawa. Nina maisha yangu, nina biashara zangu, naweza kujitunza mwenyewe. Nilihuzunika tu. Kwa upande mwingine, hali hii imetufanya tukutane. Zai, wewe ni binamu yangu na nataka nikusaidie uache kuishi maisha ya mateso. Lakini kwanza nataka umsahau Joseph na Isaac. Jenga maisha yako kwanza, ndipo baadaye uingie kwenye mahusiano na mtu yoyote utakayetaka. Je, uko tayari? Nikajibu kwa kujiamini, niko tayari Pamela.
Pamela alitabasamu, tukaendelea kunywa kinywaji chetu pale huku tukipiga story mbili tatu. Alinihadithia mengi kuhusu mume wake, maisha yake pamoja na wadogo zake ambao muda huo walikuwa wanasoma nje ya nchi. Akanionyesha picha za biashara zake na vitu baadhi alivyovifanikisha kwa muda mchache. Baadaye nirudi kwenye mgahawa nikatoa taarifa ya kuacha kazi, maana sikuwa na sababu ya kuendelea kufanya kazi ile wakati tayari nilikuwa nimepata msaada. Pamela alinichukua akanileta nyumbani kwake. Ni nyumba kubwa sana, ina bustani nzuri na magari yameegeshwa nje. Huko nje ni pazuri sana. Ndani je? Naweza kuendelea kuelezea lakini sidhani kama mtanielewa palipobomba. Kuingia tu nikapewa juisi baridi safi ya kunituliza koo. Huku wakati huo Pamela akienda kutayarisha chumba cha kulala. Kwa kweli kabisa hayo ndio alikuwa maisha niliyoyatamani kuyaishi. Na nilijiambia kuwa nitafanya kazi kwa bidii mpaka ndoto zangu zitimie. Basi nikakaa kwa Pamela kwa siku mbili, nikawa nimepumzika tu. Nikipata pia nafasi ya kukutana na mume wake ambaye ni mtu mwema sana tu kama alivyo mke wake. Pamela aliniambia nifikirie biashara ninayotaka kufanya ili anipe mtaji. Jamani, nilia kwa furaha mpaka yaani guys, hamwezi kuelewa. Pamela alijua kunigusa moyoni mwangu. Baada ya kufikiria kwa muda mrefu, nikapata wazo, nikamshirikisha Pamela. Akalipenda sana wazo langu na kuniambia atanifungulia hiyo biashara. Jamani, sikuwahi kufikiria hata siku moja kwenye maisha yangu kwamba nitakuja kuwa na biashara yangu mwenyewe. Pamela alitimiza ndoto hiyo kwa roho safi kabisa bila masharti. Nashukuru sana kwa alichonifanyia, maana ndani ya miezi 8 tu tangu nianze biashara ilikuwa zaidi ya vile nilivyowahi kufikiria. Kwa ufupi tu, maisha yangu yalibadilika sana. Ukiniangalia sasa huwezi kabisa kuamini kama mimi ndiye yule Zai wa mwanzo mshona viatu. Na niseme ukweli, hakuna kitu kitamu kama pesa ya jasho lako mwenyewe. Niliweza kununua na kumudu kila kitu nilichokitaka. Kipindi hicho nilikuwa nimesahau kabisa kuhusu Joseph wala huyo Isaac. Mapenzi hayakuwa kitu cha kunitikisa tena, na yote hayo ni kwa sababu Pamela alinifungua macho. Sasa siku moja, ilikuwa weekend jioni, nikaamua kutoka out kidogo kupumzika. Nikabook dinner kwenye hoteli moja nzuri sana yenye view kali. Nikajipodoa vya kutosha, maana sasa nina pesa, kila nguo nikivaa nawaka. Ngozi inateleza safi kabisa. Mwili uko freshi, mtoto naita hatari. Haya, nikafika pale, nikala dina yangu, nikanywa champagne kidogo, nikarelax. Maisha ni mazuri sana ukiwa na pesa, wallahi jamani, tutafute pesa. Basi baada ya kufurahia, nikaamua nirudi nyumbani nikapumzike. Sasa nikiwa natoka pale hotelini, nikasikia mtu ananiita kwa mshangao, Zai. Kabla sijageuka, nilijua tu ile sauti ilikuwa ni sauti ya Isaac. Nikatabasamu na kugeuka taratibu, nikamtizama. Ilikuwa kweli ni yeye. Alishtuka sana kuniona pale, na zaidi akashangaa jinsi nilivyobadilika na kuwa mrembo kweli kweli. Ni wewe? Nikajibu ndio, ni mimi. Sijakuona. Akajichekesha pale kwa muda mrefu sana. Ndio. Ulikuwa wapi? Nimekuwa nikikutafuta kila mahali, hata nijaribu kukupigia simu. Mimi nikatabasamu tena, nikamwambia nimekuwa busy na biashara zangu, hapo ndipo focus yangu ilipo kwa sasa. Akasema wow, huku akiendelea kuniangalia bila kuchoka. Nikamwambia naomba niondoke saa, nimechelewa. Uongo tu, hata sikuwa nimechelewa popote pale. Nikapiga hatua chache, ghafla akaja haraka akanishika mkono. Akaniambia please, naweza kupata namba yako nikupigie siku nyingine? Nikajibu hapana. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia si mume wa mtu, siwezi kukupa namba yangu. Isaac akanyanyua mkono wake wa kushoto akaonyesha kidole chake, kilikuwa empty bila pete. Kama unavyoona, sina pete. Mimi na Rebecca tuliachana. Oh, kwa nini? Na mlikuwa mnapendana kweli? Yaani nilijifanya kusikitika. Watu wengine hawabadiliki. Nilifanya kosa kumchagua yeye badala yako, nikidhani yuko tayari kujenga familia, ila bado akaendelea kunichiti mpaka na rafiki zangu wakubwa. Da, nilifanya makosa kukuacha uende, please nisamehe. Nikamwambia hakuna shida, pole.
kwa kusikia umeachana na mke wako, lakini sina chuki na wewe. Sina kinyongo kabisa, kwanza moyo wangu mweupe. Nikamwambia kwa hiyo hutaki kurudi kwangu? Nikamwambia ndio sitaki, nime move on na naendelea na maisha yangu na napenda kuishi kwa amani. Kaniambia please Zai, nipe nafasi nyingine. Na kuahidi nitakupenda, nitakusimamia na nitakuheshimu please. Nakuomba sana. Umefanya nijue furaha ni nini na kuhitaji. Wanasema mtu huwa anajua thamani ya kitu baada ya kukipoteza. Leo ndo nimeamini hilo. Nafurahi umejua thamani yangu, lakini umechelewa. I'm sorry. Niliondoa mkono wake, nikaondoka bila kuangalia nyuma. We hakuamini kama nimemwacha pale bila huruma. Kama mwanamke, nilichagua furaha yangu na amani yangu ya moyo. Na cha kushangaza, sikuhisi huzuni. Yaani sikuhisi huzuni kabisa. Nilikuwa na furaha na amani plus niliporudi nyumbani nikalala kama mtoto. Basi kila nilipokuwa nikienda pale hotelini lazima nikutane naye, akiendelea kuniambia ananitaka, lakini jibu langu lilibaki hapana. Mwisho alielewa, akaniacha niendelee na maisha yangu, japo aliumia sana. Imagine, na ukavu wake wote ule niliweza kumnyoosha. Makofi kwangu jamani. Baada ya kumaliza kabisa habari za Isaac, likaja swala la Joseph. Yule jamaa sikuwahi kumuona tena tangu Rebecca aliporudi. Siku moja usiku nilikuwa sebuleni nikiangalia habari kwenye TV. Kulikuwa na taarifa ya mwanaume aliyekatwa sehemu zake za siri akiomba msaada kwa Watanzania. Sababu ya kukatwa sehemu zake za siri ni kuwa eti alikutwa lodge na mke wa mtu. Walipomwonyesha kwenye screen, jamani, alikuwa ni Joseph. Mnajua hata sikushangaa, badala yake nikacheka sababu hatimaye amepata dawa ambayo itamfanya atulie. Mwisho kabisa jamani, nimekutana na mwanaume wa ndoto zangu. Ananipenda, ananiheshimu na ananijali sana. Tulipokutana hakupoteza muda, tulifunga ndoa haraka kwa sababu alijua thamani yangu. Joseph na Isaac walikuwa ni njia tu ambazo zilinipeleka kwa mwanaume sahihi. Jamani, asanteni sana kwa kuwa pamoja nami kwenye kisa hiki kifupi ambacho nimeamua kukuleteeni weekend hii. Basi tukutane hapo kesho kwa ajili ya simulizi nyingine mpya kabisa ambayo tutakuwa nayo hapa mezani kwetu. Asante kwa kuwa shabiki wa Light Simulizi, asante kwa kumchagua binti Trishi, asante kwa kumchagua binti wa Malavi Davi. Naamini kwenye kisa hiki ni mengi umejifunza, umeburudika na umeelimika. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Love you so much.